MCL Digital.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utusaidie. Hatuwezi kuona utapeli unafanyika alafu sisi tukakaa kimya. Cha kwanza, hizi ni fedha za wananchi walipa kodi maskini wa Gwata ambazo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameleta fedha hizi ili wananchi wapate maji. Kwanza huyu Don Consult ambaye amedesign mradi huu kitapeli, naomba TAKUKURU imuite imhoji kwa nini anachukua fedha, yeye anakwenda kununua magari, anaendesha maisha yake, lakini wananchi wa Gwata wanapata tabu.
Ofisa TAKUKURU yuko hapa,
Lakini la pili ni waombe sana wataalamu wetu wa Wizara ya Maji, tabia ya kujenga structure na kutumia gharama nyingi ili hali hamna assessment ya chanzo ikome.
chukua maagizo.
Hauwezi wewe ukanunua majembe ili hali hata shamba lenyewe la kulima huna. Leo unajenga matenki haya, leo mnajenga masampweli, huko ni kujenga chuki kwa serikali ili hali maji hakuna. Tabia ya kujenga mastructure, mamiundombinu na kuwalipa wakandarasi ili hali hakuna assessment ya chanzo ikome. Na ndio maana tumeanzisha RUWASA na umekuja hapa bwana, usiondoke. Kesho sisi tunakwenda zetu kuangalia chanzo cha Mugeta, lakini kesho kutwa uje wewe pamoja na mtu wa bonde Bwana Ngonyani ambaye rasilimali za maji, mje hapa mtengeneze timu ambayo mtaonyesha chanzo gani mtakachokitumia ili wananchi wa Gwata waweze kupata maji.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kazi zilizofanyika mpaka sasa kupitia mkandarasi huyu ni kujenga tenki la lita 50,000 ili tulilopo kwa kiwango cha kufunika tenki ambapo tumekadiria ni 70% alipofikia. Ujenzi wa tenki la lita 25,000 iko mbali kidogo kijiji jirani na wenyewe umefikia 70%. Pia kulikuwa kuna ujenzi wa vituo 11 na ameshavijenga kwa 80% na pia amelaza mabomba kilomita 12 ukubwa tofauti tofauti. Kazi hiyo nayo ni kama 80%. Kama alivyosema Mheshimiwa DC, zimetumika milioni 261 ambazo ameshalipwa mkandarasi. Kwa hiyo wakati wa utekelezaji ndio ikatokea changamoto hiyo ya kwamba maji Chaliwasa hayatoshi na pia ni ya mgao, na tenki ilikuwa imedisainiwa ni dogo. Kwa hiyo tukafanya mabadiliko kwenye design yote na kupendekeza kuja na tenki la lita 200,000 ambayo ukiangalia kwa sasa hivi Gwata demand yake kwa siku ni 160,000. Na tukasema tutabadilisha ile pampu kutoka ukubwa wa 15 iwe 18.76 urefu wa mita 130 na mabomba yataongezeka kilomita 5. Eneo la kuchukulia maji kabla ilikuwa ni bwawani, lakini sasa tumerudi mpaka Visakazi ambapo ndio tunategemea maji ya Chaliwasa yatakuwa yamefika, lakini mpaka sasa hivi hayajafika. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, changamoto kubwa ndio hiyo.
Lakini pia sisi tuna vyanzo. Kwa mfano chanzo cha Bamba ambacho kimepatia maji eneo la Funwe, kile chanzo kina maji mengi, hata wangejenga matenki sijui 10, kile chanzo basi kingeweza kutosheleza eneo hili. Lakini pia kutoka Funwe kuja hapa Bamba kuja hapa Gwata ni eneo fupi sana na ni mteremko tu, mserereko, kuliko kupandisha maji kutoka Chalinze kuleta eneo hili. Mheshimiwa, mradi huu ni wa milioni 400 na zimeshatumika milioni 261 na bado nasikia design yake sasa inabadilika kwamba haiwezekani maji yafike hapa kwa ile design ya awali, inatakiwa ibadilishwe na ziongezwe pesa nyingine milioni 300. Na Mheshimiwa Waziri, kwa kweli ni kitu ambacho hata sisi tunajiuliza, wataalamu hawakuliona hilo wakati wana design huu mradi? Hawakuona kwamba hicho chanzo cha kutoka Chalinze kufikisha maji hapa kwa design ile wananchi wasingeweza kupata maji? Lakini matazamio ya wananchi hao walikuwa waliaminishwa mpaka kufika Disemba 2017 watakuwa wamepata maji ya kunywa, na wenyewe wakawa wamesema kwamba 2018 tutapata maksi wakati tunakunywa maji, mradi wa kuweka nani wa kufungua na Mwenge wa Uhuru ni mradi huu. Lakini 2017 ile Disemba imepita, 2018 imepita Mwenge, imepita Disemba. 2019 imepita Mwenge na hii ni Disemba.
Subscribe MCL Digital.